Mange Kimambi amemrudisha Harmonize kwa Sarah TZ, miongoni mwa kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwa watu mbalimbali baada ya kuonekana kabisa ushauri wa kwake Mange Kimambi kumshauri mtu mzima Harmonize kurejea tena kwa Sarah TZ ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize, na mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii issue bana imezidi kuwa kubwa, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa pia Harmonize pia anabidi ajifikirie kwa kile ambacho aliambiwa na Mange Kimambi, hususan kwenye kile ambacho alikiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kumwomba mtu mzima Harmonize arejee kwa mke wake Sarah. Na kama unavyojua bana, kwenye issue ya Sarah pamoja na Harmonize kuna kipindi ambapo Sarah alisema kwamba Harmonize hakumpa talaka kabisa kabisa, lakini pia Harmonize naye alidai kuwa alimpa talaka Sarah, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa mtu mzima Harmonize hakuwahi kumpa talaka Sarah, na hii inaweza pia ikawa nafasi nzuri kwa Harmonize kurejea tena kwa Sarah mke wake, na mambo yakawa ni mazuri kinoma noma. Bana, unasikiliza naitwa KIM Media, asante sana kwa kuitazama na kuisikiliza kupitia KIM Media. Hakikisha una subscribe pia una like na comment, kwa sababu hii tumekumilikisha kabisa kuwa ni ya kwako katika mwaka huu hapa 2021. Hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa shikili zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki kupitia KIM Media, si ndio? Mchongo ni mzuri kinoma noma, lakini pia story zote kali exclusive ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 TZ tunakusogezea, alafu wewe unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy. Yani umbea mpya kabisa tunakusogezea, alafu wewe unapata nafasi nzuri ya kutoa kwenye maganda yake, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma, si ndio? Alikwambia naye kaambiwa, nimekuambia kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na comment kupitia KIM Media, kwa sababu hii tumekumilikisha ni ya kwako kabisa. Lakini pia usisite kushare kile ambacho unakitazama kwa shikili zako, kwa sababu hii ni zaidi ya burudani kupitia KIM Media. Kwa hiyo hakikisha ile burudani na uondo wote mkali ambao wewe unakuwa unaupata una share kwa shikili zako, pia apata nafasi nzuri ya kuenjoy na kufurahi, si ndiye? Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa timu yako na karibu sana. Bana, Mange Kimambi ameonyeshwa sana kuguswa na kile ambacho kimetokea kwa mtu mzima Harmonize baada ya kuonekana kabisa Harmonize yuko na makosa mengi sana kwenye sakata lake zima kati yake pamoja na Paula Kajala, na mwisho wa siku watu wengi sana wameonyeshwa kwamba wameguswa sana na kile ambacho kimetokea, na mwisho wa siku wameonekana wapo katika upande wa Kajala Masanja, lakini Mange Kimambi akaona kwamba isiwe kesi, yeye yuko katika upande wa Makonde, nazungumzia upande wa kwake Harmonize, na ameonyesha kabisa bana Mange Kimambi design fulani kama amini kile ambacho kimetokea, kusema kwamba Harmonize ndiye mwenye makosa. Yeye anaona kama Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala na Vanny Boy ndio ambao wenye makosa, na inaonekana kabisa Mange Kimambi yuko na chuki kubwa sana na WCB kwa sababu kile ambacho anajaribu sana kukionyesha katika situation hii ambayo inaendelea ama sakata hili ambayo inaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, yuko katika upande wa Harmonize. Na hii imetokea baada ya mtu mzima Harmonize kuonekana kwamba yuko na makosa, na Mange Kimambi akaamua kuposti ujumbe mrefu sana kupitia IG yake, nazungumzia kupitia Instagram page yake, na ujumbe ule bana namna moja ama nyingine ukashangaza watu wengi sana ambao wanafuatilia hizi mechi. Sasa kupitia akaunti ya kwake Mange Kimambi ameandika kama hivi: mama yangu alikuwa Makonde wa Lindi, Kiswahili chake kilikuwa cha Kimakonde kabisa, kwa hiyo mimi dada yako upande wa mama. Hiki ndicho ambacho mkiandika Mange Kimambi kuanza kwamba kusema kwamba yeye ni kama ana undugu fulani hivi na Harmonize, kusema kwamba yeye pia ni Makonde katika upande wa mama. Sasa nisikilize dada yako, rudi kwa mke wako utulie, achana na hayo magumegume ya mjini. Ukimisi misambwanda unachukua siku moja moja, ila tulia na mzungu mdogo wangu. Maisha yenyewe ni magumu, uanze kukimbizana na magumegume yaliyomshinda mtume utayaweza? Ona sasa Wasafi wamekushinda dau. Mwanamke kawapa mameseji na mapicha. Ungekuwa na hela ndefu hata hiyo ya mwanae tusingekaa kuisikia huku nje. Tatizo Wasafi wamekuzidi dau la hela. Wewe ulikuwa unawapeleka shopping Mlimani City, wale wamepelekwa shopping Dubai, ndio maana wamekuchinjia. Hii ni laana ya mzungu, ukae ukijua. Mzungu amekutoa mbali mno, alafu unamwacha kizembezembe. Lazima Mungu akunyooshe. Hebu rudi kwa mke wako please. Kajala alishapotea mjini, hakuna aliyekuwa anamkumbuka hata kama yupo. Wewe ndio umemrudisha kwenye treni. Kajala hana akili hata robo, haoni kama anatumika tu yeye pamoja na mwanae. Haki Kajala mimi nashindwa hata kumwelewa, ni mama wa design gani? Yaani Kajala single 100 anaharibu future ya mwanae. Yule Paula ndo atakuwa mrisi wa Wema Sepetu kwenye maskendo, mtaniambia tu hapa.
Hii ni kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii imekuwa ni kama wosia kwake Harmonize kumwambia kwamba arudi kwa mkewe ambaye ni Sarah, na mwisho wa siku amejaribu kuzungumza kuhusiana na sakata zima la Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja hususan na Harmonize, na akasema kwamba Harmonize ni mtu wa pekee kabisa ambaye alimfanya Kajala Masanja kurudi mjini, yani kumfanya awe kwenye trending kama sasa hivi tunamzungumzia Kajala Masanja na wakina Paula huko. Vinginevyo labda tusingekuwa tunazungumzia, lakini yeye ndio ambaye amefanya kuweka katika muhimili ama kuweka katika ramani ya kuzungumziwa sana, si ndio? Hii ni zaidi ya burudani, lakini pia ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Hakikisha msubscribe, pia mlike na kucomment again kupitia KIM Media, si ndio? Nakupa nafasi nzuri ya kuenjoy burudani nzuri, burudani kali kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi uji. Asante sana kwa time yako nzuri na ya kipekee. Mimi naitwa Othman Rogers. Asante sana na kwa heri kwa sasa. Till the next time. Bye bye.